Mpaka mtu Mwafrika anajiona sio bora. Tunaona pamoja. Lakini matokeo yake sasa, matokeo yake ni kwamba kila cha mzungu ndicho bora. Si ndio fikra tulizokuwa nazo sana, kwamba jambo likianzia Ulaya huko basi ni bora hata kama hujui maana yake. Vijana wengi wanasuka, vijana wengi sana wanasuka nywele, vijana wa kiume. Yaani nikikwambieni zile athari za alghazul fikri, vijana wengi sana wanasuka nywele. Unadhani kule kusuka nywele asili yake ni wapi? Huyu kijana hajamuona mtu wa Afrika, Mwafrika mwenzake hawezi kumuiga hivyo, atamuiga mzungu kusuka nywele. Zamani wakati wanaume wanaanza kusukasuka nywele, mwanamme anapaka poda na yeye naye ana masaa 3 kwenye dressing table kama mwanamke. Mwanamume anajali kujipendezesha. Haikueleweka maana yake ni nini. Sasa hivi inaeleweka. Kumbe yalikuwa ni mazoezi ya kuigeuza dunia, kwamba mtu ni mwanamume lakini sasa kashazoea kusukasuka nywele, watu waone ni jambo la kawaida. Imeenda mpaka imekuwa kama kawaida. Mwanamume kuvaa hereni imekuwa si jambo la kawaida, ilikuwa haieleweki maana yake nini, lakini sasa hivi inaeleweka. Kumbe alikuwa ni mazoezi ya moyo na mazoezi ya nafsi kukubali mabadiliko yatakayotokea duniani baadaye, ambayo baadaye yenyewe ni sasa, na mabadiliko yenyewe ndio haya kwamba sasa wanaume nao wanaolewa. Mimi nalizungumza sana jambo hili kwa sababu mtihani mkubwa mimi nauona kwenye dunia. Sawa, sijui huku Kahama, lakini mambo ambayo yameenea sana. Mwanamume imekuwa sasa si jambo la aibu tena, akawa anafanyiwa harusi. Kuna harusi moja ambayo mimi naijua ni moja tu Dar es Salaam, lakini nasikia ni kila wakati inafanyika harusi za mwanamume eti kaolewa, na watu wanahudhuria harusi. Mushkili wangu tu, nani kafungisha ndoa? Sasa alghazul fikiri inavyozidi kuenea, athari yake ndio hizo athari tumeziona kwamba elimu za madrasa hizi hazifai bwana, unapoteza muda, afanyaje? Mwisho inakuwa watu wote mnahudhuria msikitini mnazidharau elimu za madrasa. Inakwenda ile vita mpaka wale wenyewe mashekhe waliosoma elimu ya madrasa pia wanakuwa pia hawajithamini, yaani hajiamini. Akishamwona mtu tukavaa suti, hatusemi wadharauliwe hawa watu, sina maana hiyo, lakini watakiwa ujiamini kwamba nawe una elimu ya kimungu. Akishamwona mtu wa namna hiyo tu kwamba anazungumza Kiingereza anafanya, anakosa confidence kabisa, anageuka naye anakuwa kama mtumwa wake. Hawa jamani, kwa nini usithaminishe elimu ya Kiislamu? Ndio hiyo mifano niliyowapa kwamba let us take from Muhammad his philosophy, tuchukueni kutoka kwa Muhammad nini falsafa zake, and let us let his ideology, tuacheni itikadi zake. Mfano wa mwisho, alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim, mpaka hapo. Hii ni ibara inahusiana na Kiyama. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu tunaambiwa kwamba hapo Mungu anasema leo tutafunga midomo yenu, midomo yao, ile midomo itafungwa isiseme, lakini watukallimuna aidihim, hapa ndipo tulipokuwa napakusudia, tutasemesha mikono yao.
Bima kanu yaksibun, yote yale waliokuwa wakiyachuma wakiyafanya. Sasa jambo hili, aya hii ni miongoni mwa aya zilizofanyiwa mazoezi ya kitaaluma kwa upande wa sekula. Fanyiwa mazoezi mpaka hawajaweza, lakini imefikia kueleweka kidogo. Unajua sasa hivi kinachokueleza kwamba wewe ni nani sio mdomo, eh? Kinachotoa taarifa kwamba wewe ni nani sio mdomo. Hata sisi midomo sasa hivi imefikia kwamba leo manakti imeanzia huku huku. Ukienda pale migration, wewe ulizwe nani, kinachofanyika tuweka mikono yako hapa, hizi fingerprints, si mikono hii, zile fingerprints zako ndo zitasema wewe ni nani, umetokea wapi, si wapi wapi, umezaliwa mwaka gani, si umefanya fanyaje, wewe ndio wewe. Maana ulimi unaweza ukasema uongo, lakini ukishaweka fingerprints kama wewe sie, unakuwa sio kweli. Si ndio hiyo hiyo kama al-yawma nakhtimu ala afwahihim, japo tofauti yake ni kwamba hii katika mahakama ya Mwenyezi Mungu ni mikono itasema kweli kwa hakika. Hii si inasema, lakini kwa ishara tu inatoa taarifa, mikono haisemi. Lakini kule kutoa taarifa na kutosema, kutoa taarifa na kule kunaambiwa itasema, ni kwamba ni imefika mahala pale kwamba sanurihim ayatina fil afaqi, tutaonyesha aya zetu katika pande zote.
Takbir. Sallu ala nabi.
Lakini angalia hapo, wa fi anfusihim, na kwa kutumia au na katika nafsi zao. Hiyo fi anfusihim mojawapo ni hizo fingerprints, mikono kuwakilisha hii alyauma nakhtimu ala afwahihim. Hiyo anaita forensic science, huku anaita forensic science. Forensic science, kumbe tayari kwenye Qur'ani kuna zaidi ya forensic science. Kuna kitu tu ambacho asema kwamba hapa kuna kitu kama hiki. Kwa hiyo hapa inaonyesha kwamba Qur'ani itumike kama ndio kisahihisho cha taaluma. Umeelewa? Ubaya sasa unaotumika katika mada kama hizi, ubaya ni pale ambapo tunapojitahidi sana kuionyesha Qur'ani kwa kutumia sayansi badala ya kuonyesha sayansi kwa kutumia Qur'ani. Kwa sababu kwa vyovyote sayansi kuna mahala inafika inatulia. Inatulia kwa sababu mimi nitakupeni mfano wa kule shule. Maana wote sio darasa la kwanza mpaka la wewe umesoma mpaka la ngapi? Sawa. Sare ziko ngapi? Sare, idadi ya sare. Oh.
Huyu hajavaa sare.
Eh?
Hakuvaa hata sare.
Hajavaa sare. Sare ziko 9 huko kwenye science. 9. Na wanasema hata hivyo hiyo ya 9 imepotea, zimebaki ngapi? Kumbe umpatia 8. Lakini sasa ukija kwenye elimu zetu za Kiislamu takwambia sayari sio 8, ni 12. Kawakib ziko 12. Na hizi kawakib zinagawanyika sehemu hizi. Kuna sayarati na thawabiti. Sayarati zimeitwa zile sayari Ni kuazima tu maneno ya Kiarabu. Sayara, sayaratun, yani kile kitu kinachokwenda, kinachotembea, sio ni sayarati, kwamba ni vitu ambavyo vinavyotembea, moving bodies. Kule wanaita moving bodies, huku tunaita sayari Kiswahili. Gari nalo likaitwa sayaratun, vitu vinavyotembea. Lakini kuna huku kwenye Uislamu kuna ziada ambayo kule hamna, static bodies hamna. Kuna thawabit huku, sayarat na thawabit, ndio aina mbili za kawakib. Kawakib zile za asili kabisa alizozungumza Mtume Muhammad, idadi yake ni 12. Na Mayahudi ndio walikuwa na tabia maswali kama haya. Ili kumswadiki Mtume, Mayahudi walikuwa hawataki miujiza. Wao Mayahudi kumswadiki Mtume walikuwa na maswali ya kitaaluma. Bastanatul Yahudi, ukisoma ile Jamiu Ahkamil Quran, ndipo niliposomea maneno hayo ya Imamu Qurtubi. Bastanatul Yahudi alimuuliza Mtume kutokana na ile aya aliyosoma, inni raaitu ahada ashara kaukaba, nimeona kaukab, sayari hizo ngapi? 11. Aliambia nitajie majina yake. Huyu Bastana anamwambia taja jina la sayari moja mpaka jingine. Yani zile kawakibu ambazo zilisujudu kwa nani? Zilimsujudia Nabiullahi, zilionyesha utiifu kwa Nabiullahi Yusuf alayhi salam. Akataja Al-Harthani, At-Tariqu, kuna Harthani, At-Tariqu, Al-Wasab, Tulkamfat, hizo Al-Qafi, Al-Faliqi na kadhalika, mpaka zikafika 11. Sayari inayoambiwa hii dunia wanaita ni kaukab. Baadhi ya wanazuoni wa Kiislamu wamekataa kwamba hii sio kaukab, lakini wanasema ni kaukab, ni sayari nayo. Alhasil ni kwamba tunachokisema hadhara hii, turudisheni fikra zetu, haswa sisi wazazi na sisi Waislamu kwa ujumla, kuthamini elimu ya dini. Nitakuambieni jambo ambalo ni la hakika. Bila kuwa vizuri huku kwenye elimu ya Kiislamu huku, unaweza ukasoma sana huku elimu ya sekula peke yake, lakini hutafika mwisho. Kuna mahala utakuwa ni profesa lakini hujakamilisha. Kwanza nimezungumza neno gumu, ngoja nikupeni mfano ili nimalize darsa. Kama hutosoma elimu hii ya dini, ukasoma sekula tu, kuna mahala utafika katika sekula utakuwa hujakamilisha. Kwa mfano, huku kwenye sekula tunaambiwa dunia ilianza na kitu kinachoitwa big alafu bang. Big bang, dude kubwa. Yaani hakuna maelezo zaidi ya dude kubwa. Hilo dude kubwa ni nini? Haijulikani mpaka leo. Lakini huku Abdullah bin Abbas anasema dunia ilianza kweli na kitu kimoja inaitwa ratqi. Awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqa, hawajajua wale ambao waliokufuru. Nikimrejea Said Muhammad al-Beidhi akitafsiri aya hiyo, alihoji kwa nini watajwa waliokufuru? Jawabu akasema ni kwa sababu tayari huku kwenye elimu ya Kiislamu watu wanajua Hakukuwa na haja ya kutajwa, ndio kwamba hawajajua au hawajaona wale ambao walikufuru, anna samawati wal arda kanata ratqa, kwamba mbingu na ardhi ilikuwa ni kitu kimoja kilichoshikamana sana. Ratqi ni kitu ambacho kimeshika, yani ni shadidul iltiham, ni kitu ambacho kimeshikamana sana. Kwenye tafsiri ya Ibn Kathiri katafsiri akasema kana jamia wahida, akiwa na maana kwamba hii alalamu, hii ulimwengu ulikuwa ni kusanyo moja, mutalasiqam mutarakiman, ambao umeshikamana sana. Fi ibtidai al-amri, mwanzo, katika mwanzo wa kuumba hii ulimwengu. Sasa Abdullah bin Abbas anasema ni alyakutu alkhadhara, yakuti ya rangi ya kijani ndio iliumbiwa hii dunia. Yakuti ya rangi ya kijani ndio hii dunia imeumbwa kwa alyakut ya rangi ya kijani, ndio asili ya dunia. Huku anaambia ni Big Bang. Big Bang ni nini? Haijulikani mpaka leo. Ndio maana nasema kuna haja ukitaka kusoma sekula vizuri, ukitaka uielewe vizuri, huku hakikishe kwamba umesoma pia vizuri. Shida tu ni kwamba huku utasomaje vizuri sana na huku utasomaje vizuri sana. Inawezekana ni kuamua, inawezekana ni kuamua tu na kumwomba sana Mwenyezi Mungu afanikishe hilo. Basi mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kutii tu, lakini tuna safari na tulishaomba ruhusa mapema, lakini shekhe akatuomba hapa kwamba tuseme kidogo. Nikaona nije na hiyo alghazwul fikri, vita ya kifikra. Kwa sisi kubwa hapa tuondokeni, tunakwamba mtu ukisikia sasa elimu ya dini ina faida gani, jua huyo kinachomsumbua ni nini? Alghazwul fikri, vita ya kifikra. Mtu anamwambia mtoto wake wasoma ili uwe nani, ni alghazu alfikri, vita ya kifikra. Ukiona kwamba anakuja mwalimu wa madrasa kuposa kwako, wewe peke yako unaiswali swala tano ndio unayemkubali, lakini baadhi ya ndugu zako ni Waislamu na nini, hoja yao sio kama wamemkataa kwamba hafai, isipokuwa na kasoro moja tu kwamba jamani, mnataka mumwozeshe mtoto kwa mwalimu wa madrasa, alafu iwe vipi? Jua hiyo ni alghazu alfikri, ni vita ya kifikra. Ukiona mtu kasuka huko ni alghazu alfikri. Mwanamume amesuka, mwanamume kavaa hereni, ni alghazu alfikri. Mtu ananunua suruali yake nzuri, alafu anaikatakata viraka chungu zima, ikiwa viraka chungu zima huku kote kote kote, viraka chungu zima. Jamani, hii inaingia akilini kweli? Mwingine bora
Zauzwa vile vile zile.
Zile zauzwa vile.
Enda toa pesa nunue nguo iliyochakaa.
Anatoa pesa mudiri za nguo iliyochakaa. Ile ni alghazu nini? Vita ya kifikra, ndugu zangu. Zote hizo ni vita za kifikra. Au mwingine ananunua nguo lakini imetobolewa kote, imetobolewa. Inakuwa niswa.
Aura. Kakusudia aura.
Ni vita ya ni alghazu alfikri. Ndugu zangu, Kahama tuondokee na idhana na hii concept kwamba kuna alghazu alfikri. Alghazu alfikri ikiendelea kule tulikuwa tuliposoma shule, Kwenye literature kuna yule mtu wa Uganda yule Things Fall Apart, kile kitabu, eh? Si ndio mwana dharura kama, lakini pale kuna mtu mmoja anaitwa Acholi. Yule alikuwa kijana mtiifu sana na nini na nini hivi hivi hivi. Alivyokwenda Ulaya kusoma, aliporudi mama yake hajui kabisa Kiingereza wala nini, lakini kila neno anazungumza na mama yake Kiingereza. Akizungumza kwa lugha yao, alafu anatia maneno mawili ya Kiingereza matatu hivi, na pia anaona kwamba anahoji kwamba hao watu wanaishi maisha haya vipi, inawezekana vipi kuishi maisha ya namna hii? Kasahau alipotoka, kwa sababu kajazwa nini? Alghazu alfikiri. Sasa hivi alghazu alfikiri inakwenda mbali kabisa, kuaminishwa yasiyofaa yanafaa na machafu ndio yanayofaa zaidi. Ndugu zangu Waislamu, tutahadharini kwa kumshika sana Mwenyezi Mungu na kushikilia sana mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo mimi nilitaka nikumbushe hayo tu kwamba alghazu alfikiri, tuamshane kwamba kuondoa kwamba hii kusema kwamba huku hii sio elimu ni nini? Hii ni vita ambayo imetuenea sana kwenye vichwa, ambao umekuwa ni mtihani mkubwa sana. Afwan kwa kutawilisha sana muda, tumerefusha sana muda, lakini ni katika imtithalul amri khairu min suluki adab au kama qala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.